Telekeza miaka 8, akaoa mwanamke mwingine.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kesi imeanza lini? Sasa umeanza kuzungumza vizuri.
Kesi imeanza 2008, nikapewa mwanasheria, tukaanza kesi Kilosa.
Ndio.
2009 nikashinda kesi, tukaambiwa tugawane mali nusu kwa nusu. Nikapewa frame zangu hapo 3 kama mke halali wa ndoa, frame 6 asomeshe watoto kama mume halali wa ndoa. Lakini sina mtoto anayesoma Mheshimiwa Rais mpaka leo.
Sasa nimechukua hizo faili namba, alafu mwanasheria wangu atakwenda kufuatilia kule mahakamani. Hicho ndicho naweza nikasema tu. Lakini unasema unaishi kwa kuosha vyombo. Haya, ngoja mimi nikupe hela. Hebu nisaidie milioni 1 nimpe huyu mama. Haya, nakupa hii hapa mama. Hii hapa. Njoo chukue. Usioshe vyombo tena. Nakupa, nenda ukafanye biashara. Inawezekana, mwache nimpe. Inawezekana, nisikilize mama. Inawezekana kwenye kesi usishinde, lakini Mungu wako atakusimamia.
Namshukuru sana Rais Magufuli tulipokutana naye ana kwa ana tarehe 20 alipokuwa na ziara yake ya kwenda Dodoma. Ndipo nilipopata nafasi ya kuongea naye Rais Magufuli na nikamweleza kero yangu niliyokuwa nayo nateseka ndani ya kutoka 2008 mpaka 2019, kesi isiyotaka kuisha, mateso makubwa. Na nikamwambia Mheshimiwa Rais, mimi nateseka kesi kutoka 2008 mpaka 2019. Wakati wenzangu wanabeba Biblia wa Kristo, mimi nabeba mafaili. Lakini napenda kumshukuru sana Rais Magufuli, amenivua kubeba mafaili. Sasa hivi mkoba wangu una Biblia tu, sina mafaili tena, nina Biblia. Na nataka niwaambie Watanzania wamtumie sana Magufuli wakati walipokuwepo madarakani. Na nataka niwaambie Watanzania wengine wanapopata kero waanzie ngazi za chini, pia watasaidiwa. Ukifuatia wilaya yetu ya Kilosa, hasa vijijini, hizi kero za ardhi zinatishia sana amani. Mimi nimepata tu bahati kama neema kukutana naye. Fikiri wasiokutana nao. Mimi nilionekana kama chizi nalia mbele ya rais, lakini nishashuhudia wanaume, sio wanawake, wanaume wakilia kwa ajili ya kukosa haki zao, kwa ajili ya kunyanyasika kwenye ardhi. Fikiri kama sio Mheshimiwa Rais, mimi leo Esther ningekuwa wapi? Kwa sababu tarehe 23 mimi ndio nimekabidhiwa hati ya nyumba hii. Wakati nyumba hii nimetelekezwa na Jerome Joseph Itete kutoka 2001. Huyo kijana anayemjivunia wa form 4 alikuwa na mimba miezi 4 ndio alinitelekeza kutoka 2001 mpaka 2019 ndio nakabidhiwa mimi hati, na hiyo hati alikuwa nayo. Fikiri kama sio rais angeweza pia tu kuuza. Fikiri kama sio Rais Magufuli hii nyumba pia angeweza kuuza. Shamba ambalo amenikabidhi huko Point A analosema ni eka 8. Amenunua mwaka 98 nikiwa katika ndoa ya furaha na upendo sana. Na yeye tunalala kitanda kimoja, lakini kumbe alishawahi kununua ile shamba na kuniambia. Ninaomba sana wanaume wasimuige Jerome. Wanaume ambao wanataka kuwa kama Jerome wasimuige Jerome. Ninamwomba sana Mheshimiwa Rais atuangalie sisi kwamba sitakuwa mwizi wa fadhila. Katika malalamiko yangu na kilio changu alinipa milioni 1. Ninamwahidi ile milioni 1 kama Mkristo nitatoa fungu la 10 laki. Na ndani ya laki nitaisimika madhabahuni. Nitaisimika madhabahuni, nitaisimamia neno moja linalosema kwenye Isaya 54 mstari wa 14 mpaka 17 kwamba utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Nilikuwa namuomba Mungu kwa sababu siku zote unaambiwa muomba Mungu achoki. Imeandikwa kwenye Yohana 14:14, ukiomba lolote kwa jina langu utafanya. Ndipo nilikuwa namuomba tu Mungu, Mungu naomba unisaidie. Wakati wana wa Israeli wanateseka katika ile nchi ya Farao, walimlilia sana Mungu. Mungu akasikia kilio chao akamtuma Musa. Wakati wa Israeli pia wanateseka kutokana na siku 40 na Goliathi, Mungu alimtuma Daudi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namuuliza Mungu, Mungu Musa wangu yuko wapi? Yamkini Daudi wangu yuko wapi? Natamani siku nikutane naye kwa uso. Namshukuru Mungu tarehe 20 nikakutana na Musa wangu, nikakutana na Daudi yangu, nikakutana na Mheshimiwa Magufuli, mtetezi wa wanyonge. Tanzania hii ina wanyonge wengi. Nilipofika pale Magufuli baada ya kumaliza maneno yake yote, anasema kuna mama mmoja ana uchungu sana, anataka kuniona, naomba apite mbali. Nikajikuta tu natoka mbele, alafu niliweka mafaili yangu nikajifunika. Hakuna leo jua kama mimi kwenye mkoba wangu na mafaili wala na mkoba. Nilipotoka pale ndo nikatoa mafaili mikono juu.
Siri ni nini?
Siri ni maombi tu. Waganga na wachawi hakuna, kwa sababu Biblia yangu inaniambia kwenye ile Hesabu 23:23, katika nyumba ya Israeli hakuna uganga wala uchawi. Siri ni maombi.
Sio maombi, hamna.
Kutoka miaka 12 kwa kweli ndio kuliko kumetokea matatizo yaliyopo ya kifamilia. Si mtu, yani unajua kama nilivyozungumza toka mwanzo, kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza katikati.
Na hatuna sababu yote kuweza kukaa kwanza kuongea tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maisha yetu sisi wenyewe tulishindwa kukubaliana tu ili aweze kuisha. Mmoja alijifanya kwamba ni mkubwa zaidi, ingawa labda kama ni mimi au ni yeye, ndio sababu iliyotufikisha mpaka tufikia muda wa miaka 12. Mimi hii ni kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe nimeyatoa. Kama ni kwa shinikizo la watu, kwa kweli kwa ushauri wa watu jinsi walivyokuwa wananishauri, sikuwa na haki yote kuweza kumtendea huyu mtu kwamba nimpe kitu kitu. Kwa haya ambayo tumetendeana sisi wenyewe. Wale wote ambao wenye matatizo kama ya kwangu mimi, wajaribu kukaa chini na kuweza kushauriana kwa pamoja ili kuweza kuyamaliza matatizo ya undani wao. Kwa sababu si vyema kwenda kuzungumza kila kitu chote mbele ya hadhara wa watu. Siri zenu mlizokuwa nazo ndani ya nyumba kila mtu alijue. Kwa sababu wakati mnapendana mlikuwa wawili, sasa leo mnatoa mbele za watu, inakuwa si kutendeana haki. Wakae kwa pamoja waweze kuzungumza na waweze kutoa maamuzi ambayo yani kijamii waweze kuwaelewa vizuri. Si lazima kwamba kila mtu muende kwa mtu fulani, mtu fulani aweze kuamulia. Ni wao wenyewe tu wakae waweze kuamua, basi waweze kuishi na kuendelea kuishi kwa amani.
Agapiti Jerome Itete ni mtoto wa nne kwa mzee Jerome na pia ni mtoto wa tatu kwa na wa mwisho kwa mama Esther Jerome. Mimi nachoweza kusema ni kwamba nasema tu asante kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuweza kusuluhisha mgogoro wa familia yangu, kwa sababu najua mgogoro huu ulianza kutokea kabla hata mimi sijazaliwa, lakini leo hii umekuja kuisha kutoka kwa siku tatu tu, toka tarehe 20 mpaka tarehe 23 mgogoro wa familia yangu imeisha. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba nasema asante kwa kuweza kunisaidia familia yangu sasa hivi inaishi kwa amani na kila mzazi, hakuna mgogoro tena wala mambo ya kesi, kwa sababu ni moja ya mambo ambayo yalikuwa yanasababisha uchumi wa wazazi wangu unashuka, kwa sababu kila mwaka kila wakati wazazi walikuwa wanahitajika waende mahakamani, masuala ya kesi na kesi. Lakini kutokana na huruma yake na uwepo wake ameweza kusaidia leo hii familia yangu inaweza kuishi kwa amani na kesi, masuala ya kesi yameisha. Naweza kusema masuala kama haya yalitusumbua kwa sababu ilikuwa inatokea kwamba mama ana kesi, baba ana kesi, kwa hiyo bado furaha ya wazazi yenyewe ilikuwa hatupati, kwa sababu ukienda kwa mama, mama ndio hivyo anahangaika na kesi, anakwambia hana kazi, hela hana. Baba ndio hivyo, baba yangu ni daktari anafanya kazi, lakini ndio hivyo kutokana na masuala ya kesi inatunyima amani kwamba huwezi kuishi na baba na mama, kwamba ukitaka kuishi na baba lazima umfuate kwake, ukitaka kuishi na mama lazima umfuate kwake. Kwa hiyo kutokana na swala hili ilikuwa inasababisha kwamba tunashindwa kukosa amani na upendo wa wazazi wetu. Kwa mara ya kwanza nilivyosikia ile kauli, kwanza niliogopa kwamba nikasema iweje mzazi wangu ameweza kufanya vile. Lakini baada ya kusikia vile nikasema basi ni asante, maana nilikuja kujua kwamba mamangu alipatiwa na mtaji kwa sababu alikuwa hana kazi ya kufanya, alikuwa ni mama wa nyumbani. Baada ya kupata ile hela, mamangu sasa anajipanga kutafuta kazi aweze kufanya kwa ajili ya kuendesha ile hela yake. Na pia mimi nilishukuru sana kwa sababu niliona ndo chanzo cha familia yangu kuja, na kwa sababu ndo ilisababisha mpaka leo hii migogoro ya familia yangu imeisha.
La agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, wakati wa ziara yake aliyopita hapa wilayani Kilosa akielekea Dodoma, wakati akiwa njiani alipata nafasi ya kusikiliza kero za wananchi na ikiwepo ni katika eneo hili la Dumila ndani ya wilaya ya Kilosa. Moja ya kero kubwa ambayo aliyoisikiliza ilikuwa ni malalamiko ya Mama Esther Jerome ambaye amekuwa anahangaika kwa muda mrefu kuhusu kupata baadhi ya mali kutokana na ndoa yake kuvunjika na ndugu Jerome. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kutuagiza kwamba swala hili tuweze kulishughulikia, siku inayofuata tulipata nafasi ya kukutana na Mzee Jerome pamoja na Mama Esther Jerome pamoja na kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya ofisini kwangu ndani ya wilaya ya Kilosa. Jambo ambalo lilijitokeza kati ya wanandoa hao wawili ilikuwa ni kufikia makubaliano nje ya mahakama ambayo mama amekuwa anahangaika nayo kwa muda mrefu. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuagiza swala hili tuweze kulizungumza, watu wawili walifikia makubaliano na Mzee Jerome katika mali alizokuwa nazo ambazo kwa mujibu wa hukumu ile iliyotolewa alikubali kutoa nyumba moja yenye vyumba 8 na shamba kubwa ambalo lina ukubwa wa ekari 8 ambalo amempatia Mama Esther kama sehemu ya fidia katika maisha yao ya ndoa ili aweze na yeye kupata. Kwamba nyumba sasa ni mali ya Bi Esther Jerome na shamba vile vile itakuwa ni mali yake Bi Esther Jerome. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuingilia mgogoro huu ili uweze kutatuliwa nje ya mahakama.
Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maana ya nafasi ile ambayo alitupa viongozi wa mkoa na wa wilaya kuweza jambo hili kushughulikia, na ninashukuru kwamba tarehe 23 jambo hili likawa limefika kwenye hatua ya usuluhishi kupitia watendaji wangu wa halmashauri kwa maana ya mwanasheria wa halmashauri pamoja na afisa ardhi wa halmashauri ambao walikuja kwenye eneo hili la nyumba, lakini pia wakaenda kwenye eneo lile la shamba ambalo mama amekabidhiwa. Kuna shukuru kwa hilo, lakini kubwa ni kwamba nataka kutoa rai kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa kwamba wanapokuwa na mambo kama haya basi wasiwe wazito kuja katika ofisi za halmashauri pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutoa malalamiko yao ili sisi kama viongozi kwenye ngazi ya wilaya tuweze kushughulikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.